Heri ya siku ya upigaji picha duniani. Uwe mpiga picha au unapenda kupigwa picha. Sasa siku hii ya upigaji picha duniani ilianza baada ya uvumbuzi wa daguerreotype, ambao ni mchakato wa kupiga picha uliotengenezwa mwaka 1837 na Wafaransa wawili ambao ni Daguerre na Joseph Niepce. Miaka miwili baadaye, chuo cha sayansi cha Ufaransa kililizia rasmi daguerreotype, na baada ya miezi 7 serikali ya Ufaransa ilitangaza kuwa uvumbuzi wa daguerreotype ulikuwa kama zawadi kwa ulimwengu, ambao ilikuwa ni Agosti 19 mwaka 1839, na ambayo ndo ikaleta siku kama hii ya leo. Ikiwa leo ni usiku wa upigaji picha duniani, nataka nikuachie vitu vitano ambavyo huvijui kuhusu upigaji picha. Kwa mtazamo wa haraka haraka, hii picha ukiiona unaweza ukasema ni picha ya mtaa au ni barabara fulani hivi. Lakini ukiangalia hii ni picha ya barabara moja jijini Paris, na ukiangalia kwa mbali pale katikati kushoto utaona kuna mwanaume hivi kwa chini, kama kuna mtu anaonekana kama kanyanyua mguu fulani hivi. Umeona eh? Sasa hiyo ndo picha ya kwanza ya mwanadamu. Sasa cha kuchekesha, unaambiwa picha hii inayoaminika ndo picha ya kwanza ya mwanadamu ilipigwa kwa bahati mbaya. Hakika yeyote mwenye kumiliki smartphone basi kwa namna moja ama nyingine lazima atajipiga selfie. Sasa usijione mjanja sana. Unaambiwa miaka 1800 Philadelphia huko Marekani, mpiga picha Robert Cornelius alijipiga selfie ya kwanza. Unajiona unajua kupiga selfie wewe? Oktoba 1838 akiwa na miaka 30, Robert aliamua kujipiga picha mwenyewe. Aliweka kamera mbele yake kisha akakimbilia kwenye frame akiwa amekaa pasipo kutikisika kwa muda wa dakika 10 mpaka 15, na picha ikatokea kama unavyoiona hapo. Zaidi ya karne moja na nusu baadaye neno selfie likabuniwa. Selfie ni aina ya upigaji picha wa kujipiga picha mwenyewe. Na huyu Robert Cornell ndio baba wa selfie, ambaye alipiga selfie yake ya kwanza mwaka 1839. Sio kwamba tu picha hii ilipigwa zaidi ya miaka 200 iliyopita, lakini muda uliotumika kupata picha hii ni takriban saa 8 za upigaji picha. Unaweza ukafikiria hiyo. Picha ilipigwa na Joseph Niepce na akaipa jina la View from the Window. Na hii ndo picha inayosimama kama picha ya zamani zaidi duniani. Yaani ndo picha ambayo ipo mpaka sasa hivi yenye umri mrefu duniani. Nadhani huo mlio uliosikia hapo kila mtumiaji wa kompyuta anaujua, na ni mlio wa Windows XP, mfumo uliotumika na kompyuta za Microsoft. Microsoft walinunua picha kwenye website ya Corbis, na picha hii iliyopewa jina la Bliss ilipigwa na Charles O'Rear mwaka 1999. Picha hii inadaiwa kuwa ndo picha iliyotazamwa na watu wengi zaidi kwenye historia ya picha duniani. Na unaambiwa Charles za kupiga mtonyo kiasi hicho. Ukitazama picha nyingi za watu wa zamani utagundua kwamba walikuwa hawacheki wala kutabasamu. Unajua ni kwa nini? Kamera za miaka ya nyuma zilikuwa ni kubwa, pia teknolojia ilikuwa ni ndogo sana, hali ambayo ilipelekea kucheleweshwa kwa upigaji picha. Hii ilifanya kukaa zaidi ya muda wa masaa 6 mpaka 8 kupata picha moja, na kuwafanya watu kushindwa kupata picha zenye smile. Yaani watu walishindwa kutabasamu. Wewe unaweza kukaa masaa 7 8 umetabasamu au unacheka tu na hujui picha inapigwa ina click muda gani. CMG CLOUDSMEDIA Group inakutakia heri ya siku wa picha duniani kwa wapiga picha wote na watu wote wanaopenda kupiga picha au wanaopenda kupigwa picha. Matumizi extra, Octagraphy hapa underscore I'm out.